إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu Islam, kama mlivyosikia alivyotambulisha Masulu Dawa kwamba siku ya Ijumaa alisimama Othmān Maaalim na akazungumza hasa kuhusiana na mashehe wa kisalafi, akawazungumza vibaya sana. Sasa kwa sababu hiyo, na kama utangulizi mliosikia kwamba kuna haja ya kujibiwa kwa maneno yake yale, amezungumza mengi, kaanza,
Utakuta huko kwenye mitandao kunuti bwana hamna katika sala alfajiri. Hizi ni bidaa zao tu wamezileta. Bismillah bwana hakuna. Hizi ni katika bidaa zao tu.
lakini kote huko alikuwa anazunguka tu, malengo hasa ni kufika katika kuwataja mashekhe, na akaanza Sheikh Albani rahmatullahi alaihi, na akaanza kuvurumisha matusi. Sasa hii maudhui itakuwa na takdimu wa taakhir huko mwisho huko, kwa sababu niko alikokusudia sisi tutakufanya mwanzo na kule mwanzo tutakufanya mwisho. Katika aliyoyasema
Sheikh Al-Albani ambaye kuna kitabu kinaitwa Sifa Salati Nabi, sifa sala ya Mtume, kuanzia mwanzo wa takbir mpaka taslima, sema kaannaka tara, kama unaiona ile sala au unamuona Mtume anaposali. Albani ni katika wanachuoni wa miaka hii ya karibu ya karne hii tunayoishi sisi. Kitabu hichi kakitunga juzi. Wengi wao wanadhani kwamba labda kaokota alipokuwa kule Madina kitu kama kasha hivi au kasiki, ndani yake kukawa kuna hadithi za Mtume ambazo hajawahi kuziona mwanachuoni yoyote, hakuziona Abu Hanifa wala Malik wala Shafi wala Ahmad ibn Hanbal, kazipata Albani peke yake, akaondoka nazo. Sasa akaanza kutunga vitabu kupitia zile hadithi ambazo mtu yoyote mwingine katika Uislamu hajawahi kuziona. Sasa hivi akatuletea kitu ambacho watu wengine hawajawahi kukisoma wala kukiona. Watu wengi wanafikiria hivyo. Kumbe ukiingia katika hizo sifa salatu na hadithi zile zile alizozitumia yeye ndo zile zile walizozitumia maimamu wale waliopita. Sasa ni kitu gani kilichobadilika? Ni ufahamu wake yeye. Yeye kafahamu hivi na yule mwingine kafahamu hivi, na ndiyo dini inavyokwenda hivyo. Sasa ufahamu wa Sheikhul Albani na ufahamu wa Imamu Shafi'i, upi utakuwa wa salaf? Sasa jibu nalo wewe mwenyewe.
kamalizia hivyo. Kwa hivyo ndio nikakwambieni kule sijui kunuti, mashekhe wa mitandaoni hawataki kusoma. Yote alikuwa anavuta maudhui yake kuja hapa kuwazungumza mashekhe kwa ubaya. Kala Abu Hatim Ar-Razi, amesema Abu Hatim Ar-Razi rahmatullahi alayhi, alamatu ahli al-bid'ah alwaqi'atu fi ahli al-athar, Alama za watu wa bid'a ni kule kuwazungumza vibaya wale watu wa hadithi, wale watu wasimulizi wa hadithi. Ukianza kuzungumzwa vibaya mtu huyo, ujue ni alama hiyo kwamba jitu hili ni la bid'a. Ndugu Islam, kulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa akiingia darasani anamzungumza Sheikh Al-Albani rahmatullahi alaihi kwa ubaya, yani ilikuwa ni kama mswaki wake. Huyu mwalimu alikuwa na shahada ya pili ya udhamini, bimaana alikuwa na master au alikuwa na majisteri kwa jina lingine. Akataka sasa kufanya shahada ya doktora PhD, akawa anatumia katika research yake ile, katika bahthi yake ile, ikawa anatumia vitabu vya Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi, na akapasi vizuri sana kwa kutumia vitabu vile. Huku wanamtukana sana, lakini wakati anataka research, anafanya bahthi, katumia vitabu vya Sheikh Al-Albani. Waswahili wanasema baniani ni mbaya, lakini kiatu chake ni dawa. Sasa kwa nini asitumie vitabu vya Sharia na wanavyo? Kwa nini wasitumie vitabu vya Shaira? Kwa nini atumie vitabu vya yule wanayemtukana? Halafu katika maneno yake haya Bwana Uthmani kuna kugongana kwa maneno yake. Amezungumza katika hapo alipozungumza, tutafika kuja kupaeleza. Anasema
Kila nikifika katika mstari huu hukumbuka maneno ya mmoja katika walimu wetu alivyoshumu na kunusa harufu ya kuwakejeli wanachuoni kwa mmoja katika wanafunzi wenzetu. Alisimama kwa hasira akatuambia sote, iyyaka thumma iyyaka an tattahima aliman min alulama, kaa mbali sana, tena jieke mbali sana ukasema maneno mabaya yoyote kumhusu mwanachuoni yoyote miongoni mwa wanachuoni.
sasa yeye anasema maneno haya, halafu anazungumza vibaya sana kuhusiana na wanazuoni, hasadan min indi anfusihim, kwa sababu ya uhasidi walionao katika nafsi zao. Allah anasema qul innal fadla biyadillahi yutihi man yasha, waambie hakika fadhila iko katika mkono wa Allah, humpa mtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa tena ni mjuzi. Hakuna katika ulimwengu wa Kiislamu, hakuna katika ulimwengu wa Kiislamu, katika membari zote mtu anasoma hadithi halafu anasema sahahahu Sheikh Al-Albani, katika membari zote, katika ulimwengu wa Kiislamu membari zote, labda ukitoa kwa Mchina, lakini membari zote tu anasema kaipokea fulani na fulani na ukaisahihisha fulani na fulani, halafu anasema wasahahahu Sheikh Al-Albani, na akaisahihisha Sheikh Al-Albani. Kwa hivyo kumzungumza vibaya ni uhasidi ambao walionao katika nafsi zao, lakini haitosaidia kitu chochote. Katika itikadi yetu sisi, mtu hata kama amefanya kosa hatumhukumu sisi kwamba ni mtu wa motoni au wa peponi. Tunasema huwa fi mashiatillah. Mara moja Hajjaj ibn Yusuf alipokuwa anaenda kuhutubia, akakuta kwenye membari yake mtu kaandika pale, qul tamatta bikufrika qalilan innaka min ashabin nar, waambie Starehe kwa muda wako mchache huu, hakika wewe ni mtu wa motoni. Na yeye chini pale akaandika qul mutu bighaidhikum inna Allaha alimun bidhati sudur, kufeni na chuki zenu, hakika Allah ni mjuzi wa yale yaliyomo katika vifua. Ndugu Waislamu, katika mashehe ambao watu wa bid'a masufi wanaomzungumza vibaya basi ni Sheikh Al-Albani. Lakini pamoja na hivyo, wakitakatilia nguvu jambo lao, pengine kila mmoja afunge kutoka mwezi ya kuona kwake nchini kwake, basi wanasema Sheikh Albani kasema, Sheikh Ibn Taymiyyah kasema. Wanamtumia yeye na wanawatumia hawa mashehe wa kisalaf na hawatumii mashehe wengine. Sasa kwa jinsi huyu kijana alivyojitutumua na alivyowatukana wanazuoni, utadhani bwana ni msomi mkubwa, somi mkubwa kama yeye hakuna, kumbe hamna kitu. Nasema haya hamna kitu kwa sababu katika maudhui yake yote, katika hutuba yake yote ile katumia hadithi tatu tu. Ni porojo tu alilozungumza, hadithi tatu tu ndizo alizotumia katika hutuba yake yote ile. Hata katika hadithi hizi tatu hakuna hadithi hata moja iliyokuwa inapungua makosa zaidi ya manne. Sasa elimu iko wapi hapa? Elimu yake iko wapi? Katika hadithi tatu katumia, hakuna hata hadithi moja ambayo kaisoma sawa. Kaanza hadithi ya kwanza, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema,
Khairul quruni qarni thumma alladhina yaluna thumma alladhina yaluna, karne bora ni hii yangu mimi, kisha inayofuata, kisha inayofuata.
kwanza anamwambia yeye na wenzake kwamba hadithi hiyo hakuna katika hadithi ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haijapokewa na mwanachuoni yoyote ambayo kwamba ni sahihi katika wanazuoni wa hadithi. Hadithi iliyokuja kwamba ni sahihi ni khairun nasi qarni, bora wa watu ni karne hii ilionayo, thumma alladhina lunahum thumma alladhina lunahum, sio khairul quruni, ni khairun nasi. Hadithi hii khairun nasi qarni rawahu al-Imam al-Bukhari min hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Imepokea Bukhari kutokana na hadithi aliyosimulia Abdullah ibn Mas'ud. Wa rawahu al-Imam Muslim min hadithi Abdullah ibn Mas'ud. Wa rawahu Tirmidhi min hadithi Imran ibn Husayn. Wa rawahu al-Imam Ahmad min hadithi ibn Mas'ud. Wa rawahu Ibn Hibban min hadithi Nu'man ibn Bashir. Wa rawahu al-Bazzar min hadithi Umar ibn al-Khattab. Wa rawahu an-Nasa'i min hadithi Ibn Mas'ud. Wa rawahu al-Baihaqi min hadithi Ibn Mas'ud. Wa rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak min hadithi Ja'datu ibn Hubaira al-Makhzumi wa ghayruhum. Hadithi sahihi imepokewa na watu hawa. Hadithi nyingine kuonyesha kwamba huyu mtu bidhaa yake ni ndogo ya elimu, hamna kitu, ambapo pana makosa makubwa mno. Hadithi ya pili aliyoisoma amesoma hivi,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yati ala nnasi, itafika kwa watu zamanu, zama zitakuja hizo zama. Anasema sanawatun khaddaat, itakuja miaka danganyifu.
tunaonyesha makosa yake kwa sababu jinsi alivyowatukana wale mashehe utadhani manake ni mtu mkubwa yuko juu kielimu, kumbe hamna kitu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yati ala nnasi, itafika kwa watu zamanu, zama zitakuja hizo zama. Anasema sanawatun khaddaat, itakuja miaka danganyifu.
Hadithi kaisoma kimakosa, usahihi wake sayati ala nasi sanawatun khaddaat. Kwanza imeanza kwa sini, na pili hakuna neno zamani. Hadithi hii sayati ala nasi sanawatun khaddaat, Rawahu Ibn Majah min hadithi Abi Huraira. Hadithi hii imepokewa na Ibn Majah peke yake, hakupokea imamu wengine, ni Ibn Majah tu, lakini hadithi ni sahihi. Hapa utaona aibu yake alionayo. Anasema
Na wengi hapa ndo wanafeli, hujiumbua wenyewe kwa kutatarak katika masail mbalimbali ya kielimu, wakasema kwa confidence kwamba haipo, ni bid'a, kumbe yapo. Wakaonyesha level yao ya elimu, au kwa sababu wamesikia tu na wao mitandaoni, na wao wananakili yale walioyasikia kwenda na wao kutoa. Hakuna bwana.
hasa ukiona vi hadithi anavyozisoma ni wazi wazi kwamba yeye ndiye anayesoma kwenye mitandao, na lau angalikuwa ameshika kitabu akasoma, basi asingalisoma hadithi zote tatu akazisoma kimakosa, lakini kuonyesha kwamba yeye ndiye anayesoma kwenye mitandao. Ramatni bidaiha wansallat, kwamba yeye ndiye mwenye aibu, halafu ile aibu akamtupia mtu mwingine. Anasoma kwenye mitandao, kumbe yeye ndiye anasoma kwenye mitandao. Na ukisema kwamba wanazuoni wa mustalahul hadithi wamejuzisha kuisoma hadithi kwa maana au kuipokea hadithi kwa maana, mimi nakubali jambo hilo, lakini kwa masharti. Wanazuoni wameweka masharti, na idha faqada shartu faqada almashrutu, ikikosekana sharti na kile kilichowekewa sharti hukosekana vile vile. Kwa hivyo kwa masharti ndio inajuzu kupokea hadithi kwa maana. Sharti ya kwanza katika hizo ambayo ndio kubwa, an yakuna arifan bilughati alarabiyya aliman bialfadhiha, awe anajua lugha ya Kiarabu, ni mjuzi wa zile lafudhi zake lugha ya Kiarabu, awe anajua. Sharti hii imekosekana, hajui lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu hajui. Hatumuonei, tutaonyesha hapo hapo kwamba hajui. Ya pili, an yaqula fi akhirih, aseme mwisho wa hadithi akishaileta kimaana, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, au kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, na yeye neno hilo hakulisema. Sharti ya tatu ni maarufu kwamba isiwe katika taabud, isiwe ni katika neno ambalo linaabudiwa kama vile dhikri, dua, huruhusiwi kuibadilisha. Sasa sharti ya kwanza kaikosa, an yakuna arifan bilughati alarabia, awe ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu. Sasa yeye lugha ya Kiarabu hana, hajui. Kwa nini? Sayarta alhaditha ila badali alghalat, hii hadithi kaipeleka katika badali alghalat, kwa sababu badal zimegawika kama ilivyo: badalu kulli min kulli, badal ba'dhi min kulli, ba'dhi ihtimali, badal almubayin wa huwa ala thalathati aqsami, badalu alghalat, badalu alnisyani, badalu alidrabi. Sasa yeye hadithi kaipeleka katika badal alghalat. Badalu alghalat kama vile kusema akaltu almawza alburtuqala, nimekula ndizi, nimesahau nimekula chungwa. Umefahamu eh? Akaltu almawza alburtuqala, nimekula ndizi, nimekosea, sio nimesahau, nimekosea, nimekula chungwa. Sasa hadithi kaileta
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yati ala nnasi, itafika kwa watu zamanu, zama zitakuja hizo zama. Anasema sanawatun khaddaat, itakuja miaka danganyifu.
kama kwamba Mtume anasema itakuja zama kwa watu, si zama, ni miaka. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam akakosea katika lugha yake, kama kwamba akasema Mtume sayati au yaati ala nasi zamanun sanawati, yani zitakuja zama, nimekosea, itakuja miaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema wama yantiqu anil hawa, Hatamki kwa matamanio yake ya nafsi. In huwa illa wahyun yuha, hakuwa anayoyatamka isipokuwa ni wahyi aliofunuliwa na Mola wake. Sasa vipi mtume aseme kitu alafu hapo hapo aseme hapana, nimekosea? Ndio sharti ya kwanza, uwe unajua lugha ya Kiarabu. Sasa hapo umeleta badalul ghalati katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya tatu ambayo kaikosea, tena kaikosea sana, amsema,
Mtume wake katuhakikishia akasema Mwenyezi Mungu atawatuma katika kila baada ya miaka 100 atamtuma mtu ambaye kazi yake ni kuja kuirenovate, kuifanyia tajdid, kuifanyia ukarabati dini yake. Ala rasi kulli mi'ati sana yab'athu Allahu linnasi man yujaddidu lahum dinahum.
lakini hadithi kaisoma hivyo, hadithi kaisoma kama mlivyosikia, kaisoma kimakosa. Hadithi inasema inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma, Allah atapeleka katika umati huu ala ra'si kulli mi'ati sana, katika kila miaka 100, man yujaddidu laha dinaha. Hadithi hii usahihi wake ambao rawahu Abu Daud min hadithi Abi Huraira wa Tabrani fi al-Mujam al-Kabir min hadithi Abi Huraira wa aidha fi Mujam al-Awsat. Katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam makosa ni mengi zaidi kuliko hizo mbili zilizopita. Makosa aliyofanya ni mengi zaidi kuliko hizo hadithi mbili zilizopita. Kwanza, neno inna Allaha kaliondosha, ameliondosha neno inna Allaha, halafu amefanya takdimun wa taakhiru katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameibirua hadithi mbele, ameweka nyuma na nyuma kaipeleka mbele. Halafu hadithi inasema lihadhihi al-umma, atapeleka katika umma huu. Yeye akasema linnasi, akasema linnasi. Halafu ameliondosha neno kullu, neno kullu kaliondosha, akasema ala ra'si mi'ati sana. Kwa hivyo neno kullu kaliondosha. Halafu akasema man yujaddidu lahu dinahu, kosa la tano hilo, man yujaddidu lahu dinahu, mtu ambaye amekusudia ataifanyia tajdidi dini, au kama alivyosema kuifanyia karabati, lakini kaisoma man yujaddidu lahu dinahu. Tunamuuliza aina yarji'u dhamiru, dhamiri inarejea wapi? Man yujaddidu lahu dinahu. Umesema yab'athu Allahu linnasi, halafu ukasema man yujaddidu lahu. Kwa nini kushasema linnasi? Na wewe ni bingwa kwa kukosoa mashehe. Sasa kwa nini useme man yujaddidu lahu dinahu? Kiarabu gani hicho? Kwa nini isiwe man yujaddidu lahum dinahum kama ilivyokuja katika hadithi kule, lihadhihi al-umma ala ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu laha dinaha, ambayo inarejea katika umma, dhamiri inarejea katika umma. Kwa hivyo na huku man yujaddidu lahum dinahum, ambayo inarejea katika huyo au ambao watapelekewa linasi. Kwa hivyo bidhaa yake ni ndogo sana, asikae akatukana wanazuoni. Masharti ya kupokea hadithi kwa maana lazima uwe ni aliman bilughati al-arabia, ni mjuzi wa lugha ya Kiarabu. Na wewe ndio makosa yako kama haya, hujui lugha ya Kiarabu. Kabla hujamkosoa shekhe mwenyewe uko hivi, bidhaa yako ni ndogo. Haikuthibiti hivyo hadithi zote. Kwa hivyo athbiti al-arsha thumma nqush, thibitisha kwanza. Anataka amjue Mujaddid al-Qarni, anauliza ni nani hapa. Sasa kabla hujamjua, kwanza rekebisha hadithi umezisoma kimakosa, rekebisha Kiarabu chako kwanza. Mpaka katika jura yake juu ya wanazuoni akafanya tashbihi kuwashabihisha mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa Kuwafananisha kama vile mkojo alivyokuwa ni jeuri. Kaleta mushabbahun wa mushabbahun bihi wa wajhu shabah. Anasema
Sasa rudi kwa Asad ibn al-Furat. Asad ibn al-Furat anasema, jamani, mnamsikia huyu anayezungumza kwamba qala Abu Hanifa kadha wa akhtaa wasahihu ma qultu. Huyu anayesema hivi qala Malik kadha wa akhtaa wasahihu ma qultu. Huyu anayesema hivi qala Shafi'i kadha wa akhtaa wasahihu ma qultu. Huyu anayesema maneno haya kamathali rajulin bala bijanibi al-bahr thumma qala liqaumihi khudhu min hadha watruku min hadha. Huyu mfano wake ni mtu ambaye kakojoa pembeni mwa bahari, kisha baada ya kukojoa pembeni mwa bahari akawaambia watu wake, jamani, chukueni kutoka katika mkojo huu, achaneni na bahari, maana mkojo huu ni safi kuliko hiyo bahari. Ndio mfano wa huyu mtu anayewaambia wanafunzi wake, anawaambia kakosea huyu, kakosea huyu, kakosea, maimamu hao wamekosea, anasema yeye ndo kapatia. Mfano wake ni mtu kafanya haja pembeni mwa bahari, kisha akawaambia wanafunzi wake, msafi kweli kweli mkojo wangu, michukueni, achaneni na bahari. Hili ndilo lilio na Asadul Furat na mfano aliowapigia hawa watu wanaosema maneno kama haya.
alipoleta wajhu shabah alileta kwa kusema anakusudia wanazuoni wa kisalafi si chochote si lolote, ni mkojo tu uliokojolewa pembezoni mwa bahari, na wanazuoni wa Ashaira ndio watukufu, ndio waliobobea katika ilmu, wao ni kama bahari, wao hao ni kama bahari. Akaleta tashbihi ile ya kuonyesha wanazuoni wa kisalafi hawajui chochote, hawajui lolote. Sasa ikiwa hiyo ndio hali, ni nani anayeangalia katika mitandao? Ikiwa yeye hii ndio elimu yake ilipomfikisha, makosa matupu, hadithi tatu tu katumia, hakuna hata moja alikuwa hakuikosea. Anawatukana wanazuoni, hali ya kuwa bidhaa yake yeye ndio iko hivi, elimu yake ni ndogo mno. Sasa la kushangaza zaidi ni kuja akawaponda wanazuoni wa kisalafi waliotangulia, halafu wanawasifu wanazuoni wa Unguja kwamba walikuja wakaunusuru Uislamu, wakautetea Uislamu, wakaulinda Uislamu mpaka wamekuja kuukutia wao. Aina thura wa aina thuraya wa aina alba'ratu min alba'ir, wapi na wapi mchanga na nyota, na wapi na wapi ngamia na mavi ya ngamia, wapi na wapi? Ni vitu viwili tofauti. Amewatukana wale watu ambao wamefanya kazi kubwa katika kuutetea Uislamu na katika kuuendeleza Uislamu, halafu anakuja kuwataja, anasema walionusuru Uislamu mashehe wa Unguja wakaulinda. Na wanapokusudia mashehe wa Unguja wanakusudia wale wa kisufi, wale wa Ahlusunna wal Jamaa hawamo. Hasa ukitwambia alikuwepo hapo bin Sumait, na sisi tutakwambia alikuwepo vile vile Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Kisema alikuwepo Hassan bin Amir, tutakwambia alikuwepo vile vile Saidi Njogu. Ukisema alikuwepo Amir Tajo, tutakwambia vile vile alikuwepo Sheikh Nasr na Sheikh Zagar na Sheikh Uwesu. Lakini wanapotaja wao, kwanza Allah rahimahumullah ajmain, wallah wote awarehemu, lakini wanakusudia kwamba wakitaja shekhe wanakusudia wale wa kisufi. Ramadhani huwa kuna kipindi katika ZBC cha historia ya mashekhe wale waliofariki wanatiwa mule, hasa kipindi ule wakati wa kufutari. Sasa mwaka jana Kuna shekhe mmoja mwenye sauti akapiga simu studio, mtoeni huyo. Alipotajwa Sheikh Nasr, mtoeni huyo, ni shekhe huyo, toeni. Hakutiwa tena. Ramadhani hii nikasema nasikiliza mwanzo mpaka mwisho, hakutiwa shekhe. Sasa bahati nzuri, mmoja katika watangazaji tukakutana mazikoni, katika maziko fulani, nikamwambia mbona shekhe hamkumtia? Naambia ndio tumeambiwa kwamba si shekhe tusimtie. Kamwambia lakini Nyundo shekhe wa mipasho, yeye amekuwa shekhe, Nyundo ni shekhe, lakini Sheikh Nasr si shekhe. Inqalabat almawazin, mezani hivi ndivyo ilivyogeuka, imegeuzwa namna hii mezani. Sasa anataja kwamba akukusudia shekhe, maana wanakusudia wale wa kisufi, mashekhe wale wa kisufi ndio walikuja kuinusuru dini. Siku moja amemaliza kusali sala ya dhuhuri, akaja mtu mmoja akauliza swala, lakini hakuuliza kwa adabu, ameuliza kama kwa ukejeli hivi. Na anauliza kwa nini nyinyi mkimaliza kusali sala hamsomi dua ya pamoja? Nikamwambia kwa sababu sio sunna. Akanijibu, ina maana mashehe wote hapa waliokuwepo Unguja walikuwa hawajui? Nikamwambia hapa Unguja mwanamke akishamaliza kuzaa akatoka siku ya 40 huwa anavaa ubale mmoja wa kanga, anatoka uwanjani, anakuja shekhe, anachukua maji, anamtia tohara, anamtoa ujusi, anamtia tohara, kanga moja tu kavaa, na ndani hamna zaidi ya hiyo kanga moja. Anamtia maji, ile nguo inagandana na mwili wake, kila kitu anakiona. Alafu shekhe atasikia astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hasa namwambia haya alikuwa anafanywa hapo Unguja na mashehe. Sasa mbona wameacha sasa hivi? Ina maana walikuwa hawajui. Mbona wameacha sasa hivi, walikuwa hawajui? Halafu na wewe mke wako akishatoka 40 aje shekhe amtie tohara, kwa sababu alikuwa anafanya na mashehe wa nyuma. Sasa kwa nini mashehe wa nyuma alikuwa anafanya, sasa hivi ameachwa? Kwa nini tusiendeleze yaliyoachwa na mashehe zetu? Akakaa kama robo saa hajajibu. Alipojibu anasema lakini walikuwa si vitangi wao, walikuwa sio vitangi wao. Nikamwambia hilo ni swala la pili sasa. Tutakuja, hilo ni swala la pili. Kwa nini hayaendelei mambo ambayo waliacha mashehe? Hasa anakuja anawaponda mashehe wa kisalafi, lakini anakuja wasifia wanazuoni wa Unguja. Sahibul baiti adra bima fihi, mwenye nyumba ndiye anayejua zaidi kilichomo katika nyumba yake. Sisi tumezaliwa Zanzibar, tumesoma Zanzibar, tunajua zaidi. Siku moja shekhe nimemsikia kwa masikio yangu kakasirika, kwa nini mwanafunzi kaoa? Wewe unaoa unaoa, kwani mimi hunitoshi? Unaoa unaoa, kwani mimi hunitoshi? Alkalimatu laysa laha maana illa idha wudi'at fi aljumla, neno halina maana mpaka liwekwe katika sentence. Ukisema munasoma munasoma, kwani mimi hamnitoshi? Maana yake anasema tusisome kwengine, tusome kwake. Sasa unaoa unaoa, kwani mimi hunitoshi? Hatoshiki na nini? Swala hilo atalijibu shekhe wa masjidi ya ukoo ambao tunamjibu, atalijibu yeye swala hilo. Hatosheki na nini? Anawaponda mashekhe wa kisalafi, anakuja anawazungumza kwa kuwasafisha sana mashekhe wa Kiunguja. Namalizia maneno yangu, Kwa kusema maneno ya mithali, an tasma bil maadi khairun min an tarahu, kumsikia Mahdi basi ni bora zaidi kuliko kumuona. Bwana huyu Mahdi al-Muaidi alikuwa ni mshairi mzuri, akisoma mashairi usiku sauti yake kubwa, unataka umsikie tu. Sauti yake ni kubwa mno, yani utadhani ni mtu mmoja mnene mwenye miraba 100 kwa urefu. Sasa siku moja mfalme Nu'man ibn al-Mundhir akataka ampe zawadi, akasema nileteni, nitampa zawadi ngamia 100. Nitampa zawadi ngamia 100. Alipoletwa al-Muaidi, mfalme alimuona kwamba kaletwa, lakini ni mfupi hivi kama kinu cha kutongea mboga ya kisambu hivi. Ndio akasema maneno haya, antasma bilmuaidi khairun min an tarahu. Huyu bwana alikuwa tunamsikia sana, yani wewe hana tabu na mtu, yani kama umepata jambo la kukasirisha huko mitaani au huko katika kazi zako, unakuja unamsikiliza yeye tu, unapata visa, unacheka, huzuni inaondoka. Hana shida na mtu yeye, hana shida kujitia sijui hadithi dhaifu, sijui, hana shida hiyo. Lakini sasa alipojitutumua akaanza kuwazungumza wanazuoni kwa ubaya, sasa umeonekana sasa ule udhaifu wake. Antasma bilmuaidi khairun min an tarahu, udhaifu wake sasa umeonekana. Ndugu Islam, hakika lau angalitutukana sisi tungalinyamaza kimya, lakini kuwatukana mashekhe na kuwazungumza kwa vibaya ameleta ugomvi uliokuwa hauna suluhu. Na akitaka ajue kwamba ugomvi huu hauna suluhu, na ijibu hii maudhui ninaitoa, hii maudhui ninaitoa na ijibu, atajua kwamba ugomvi huu kweli hauna suluhu, mpaka atubu awatakase mashekhe aliowatukana. Vipengele vingine nitavizungumza kwa ukamilifu inshallah katika darasa ya kesho, maudhui ya kesho inshallah nitazungumza vile vipengele vingine vilivyokuwa ni muhimu, tutaweza kuvizungumza katika darasa itakayofuata. Tosheke na hapo.